Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ayopoko fresh kabisa popote ulipo. Asante sana kwa ambaye tayari umesha subscribe, maana umetisha kinoma noma, tunasema ni upendo ambao umepitiliza kiwango. Siku ya leo mjengoni tupo na mshikaji atajitambulisha kwa majina afu mambo mengine yatafuata. Bro, karibu sana.
Asante.
Kama kawa.
Sure.
Mishe vipi lakini?
Kama kawa.
Okay, labda kwa wale ambao pengine hawajawahi kuyajua majina yako ya asili ambayo baba na mama walikupa. Naitwa nani?
Mimi majina yangu naitwa Bienvenu Prosper Amani.
Okay, Bienvenu Prosper Amani. Kwa nini Jackson?
Jackson ilitokana pia na kazi ninazozifanya, ndio ikawa imenibatiza kwa jina la Jackson.
Okay.
Yeah.
Vipi kuhusiana na issue labda ya wazazi wakati unajikita kwenye issue ya uigizaji? Wazazi walikuwa na neno gani zaidi kwako?
Kiukweli wazazi wangu walikuwa hawataki. Walikuwa wananisonga sana. Yaani nilikuwa sina amani.
Yes. Okay.
Hicho kipindi ambacho naanza sanaa yangu ilikuwa ni hatari sana, lakini namshukuru Mungu sasa hivi wao ndo mashabiki wangu.
Yeah. Okay. Na labda una lipi labda la kuambia vijana ambao wanakutana na hiyo situation kwa sasa?
Ni kwamba wasivunjike moyo, waendelee kupambana tu, japokuwa sanaa yako isikufanye ukaenda hasa vibaya zaidi, maana
Okay. Okay.
unaweza ukaanza sanaa lakini kuliko kulewa na kile unachovuna wewe unalewa sifa.
Yes.
Kwa hiyo wasilewe sifa, ni uzuri ni kwamba walewe kile ambacho wanachovuna katika sanaa yao.
Okay. Unaonekana ni mtu ambaye unauelewa kidogo kwenye masuala ya kuishi na walimwengu, sawa? Labda kwa upande wa elimu Jackson, elimu yako ikoje? Shule nini ulipoanza, labda ulipoishia pia?
Mimi niko diplome simple.
Okay.
Nilijaribu kuingia kwetu tunaita Jean 1, lakini nikawa nimeshindwa kulingana na uwezo wa kifedha.
Yes. Okay.
Basi ikanifanya niachane na shule.
Yes. Na labda pengine ushawahi kufikiria kutafuta kazi, labda ile pesa ambayo uliluzi kupitia kutafuta elimu nini, ujaribu kuirudisha kwenye makampuni mbalimbali ya kutafutia kazi. Kwa nini ukajikita kwenye uigizaji?
Yeah. Ni kweli nilitafuta kazi kabla ya sijaingia sana kwenye uigizaji, lakini pia hata kazi niliyoipata ilikuwa hivyo hivyo ya kuigiza.
Okay.
Maana kule tunaita sensibilisateur, nilikuwa agent sensibilisateur kuhusiana magonjwa, yani msisimuaji wa magonjwa fulani fulani ambayo nilitumika na shirika la MSF, shirika la waganga wasiokuwa na mpaka.
Yes. Okay. Okay.
Hao ndo watu ambao nilitumika nao katika kazi yangu, na hiyo pia nilitumia cheti changu cha shule ili kufanya kazi hiyo.
Yes. Okay. Ilikuwaje Jackson uka umeacha hiyo kazi na kujikita kwenye uigizaji?
Ni shirika iliondoka, shirika ilitoka ikawa imefunga mkataba wake ukawa umeisha, basi nikaachana nao, ndo nikaingia sana masuala yangu ya uigizaji.
Okay, shirika iliondoka. Yes. Labda hakujaribu kutafuta kazi sehemu nyingine?
No, kule nyumbani kwetu talent yangu ilikuwa chini sana tofauti na hiyo kazi, maana shirika ambayo pekee na ambayo mimi nilikuwa najua ujuzi wa hayo mambo ilikuwa ni shirika hilo hilo la MSF.
Okay. Yes.
Lakini ilivyoondoka basi sikutamani kufanya kazi nyingine, maana talent yangu ya shule ilikuwa ndogo.
Okay. Location ya Jackson haijashikika sana kivile, mara Kigoma mjini, Mwanza, Dar es Salaam, Kinshasa, DRC huko. Nini hasa, yani kipi ambacho unakifanya au ni kipi ambacho kinakupeleka kote huko?
Ya, hiyo inayonifanya nikae kote huko ni kazi yangu nayoifanya.
Okay.
Ya, mara naenda huko kwa sababu ya kwenda kuigiza. Ya, kazi ya sanaa ndo inayonifanya ninakuwa situli, location yangu huwezi kuielewa.
Okay. Yes.
Nakuwa mara huko mara huko kwa sababu ya kazi tu.
Okay. Kipi ambacho unajivunia pengine ulikuwa haukijui before lakini kupitia sanaa umekijua?
Ni mambo mengi sana.
Kama mambo matatu tu.
Matatu kwamba moja ya kuishi na watu vizuri.
Okay.
Ya, kukutana na walio wengi ambao sikuwa natarajia kukutana nao. Kuenda mahali ambapo sehemu ambazo labda mimi nisingefika au baba yangu mzazi hajawahi kufika.
Yes. Okay.
Kupanda ndege ambao babu yangu hakupanda.
Hakupanda. For the first time mimi namjua Jackson, nilikujua kupitia movie ya Queen wa Kijiji.
Okay.
Labda ile movie mlichezea wapi?
Ya, movie ile tulifanyia Baraka.
Baraka. Okay. Na labda wakati ambao mna shoot ile movie ulikuwa na au ulitambua kuwa hii movie inaweza kukupeleka mjini?
Kiukweli nilikuwa sijui.
Nilikuwa sijui kabisa. Yaani tulifanya tu kwa ajili ya kufanya wengine wanavyofanya.
Yes.
Lakini nikashangaa movie hiyo ikawa imeenda kabisa zaidi hata matarajio yangu mimi. Nikamshukuru Mungu. Kumbe ndo nikaona hapa ndo nilipo sasa.
Ukamshukuru Mungu. Okay. Na kwa upande wako wewe unahisi labda Queen wa Kijiji ndo movie ambayo ilikutoa?
Naweza kusema hapana, maana nilianza kabla.
Okay. Yes.
Nilianza kabla ya maana kuna mimi nilikuwepo director.
Yes.
Nilikuwa naongoza movie lakini nilikuwa sichezi.
Okay.
Na hata hivyo movie zangu zilikuwa zinaenda sana. Maana tuki-act au waki-act watu nao wafundisha zilikuwa zinavuma kiasi kwamba zilikuwa ziendi nje ya nchi, lakini pale mjini kwetu zilikuwa zinazagaa sana na watu walikuwa wanaziona.
Yes. Okay. Yes. Aha. Lakini Queen wa Kijiji ni movie ambayo imekupeleka viral, imekuja hapa Tanzania, imeenda Marekani pia.
Ya, ni kweli, ni kweli, siwezi kubisha zaidi maana ndicho kitambulisho.
Kama ulivyosema kuwa hapo before ulikuwa ni mtu ambao una direct movie, baadaye ukaanza kuigiza.
Yeah.
Lakini movie ya Queen wa Kijiji ni movie ambayo pengine tunaweza tukasema kuna utofauti, au unahisi ni utofauti gani ambao uliingia nao kwenye movie ya Queen wa Kijiji, sawa? Ambapo unahisi huu tofauti ndio uliwashawishi watu na kuanza kujitengenezea jina la Jackson kwenda viral zaidi.
Yeah. Ni kweli, maana movie ile kweli kiukweli kwanza haikuwa ya kwangu.
Okay.
Utunzi haukuwa kwangu. Movie ile ilikuwa na utunzi ya watu ambao tumefanya collab, combination ya watu wa Uvira na Baraka, ambao sisi ndo tulipresent Fizi na wenzetu kutoka Uvira.
Yes. Okay. Okay.
Sasa wao ndo walikuwa na story na kwa kuongoza ndo tulikuwa tumesaidiana.
Yes. Okay.
Director wa Uvira pamoja na mimi wa Fizi ndo tukakaa tunaongoza movie sote kwa pamoja.
Yeah.
Lakini pia movie ile naweza kusema kwamba kwa kujipa jina la Jackson sijajipa peke yangu, bali nilipewa na waongozi kwamba wewe utacheza kama Jackson.
Yes. Okay. Okay.
Sasa mimi nikafikiri kweli nitacheza kama Jackson, alafu nitavaa vizuri na nitaongea vizuri. Kumbe nikaanza kuongea ushambanga mambo yangu ya ujinga.
Okay.
Nikaanza kutumia sauti ile, nikafikiri labda itatoka vibaya, kumbe ndo ilienda kukoleza kabisa.
Okay.
Ikapendeza. Hapo ndo nikaona kweli, yani hapa ndio mwanzo.
Yes. Na labda jina la Jackson lilipatikana kwenye ile movie au before wakati unaigiza tu movie tofauti na Queen wa Kijiji ulikuwa tayari unalitumia jina la Jackson?
Kiukweli hilo jina lilikuja kwenye hiyo movie.
Okay. Ukawa umelipokea kwa ukubwa sana.
Sana.
Lakini wakati mnashoot movie ya Queen wa Kijiji, Jackson ilikuwa hauna mtindo wa kuweka ndevu bandia. Huo mtindo ulitokana na nini au nani alikushauri?
Ni kweli hapo sasa ni baada ya mimi kuona kwanza kulingana na sauti ninayoitumia.
Okay.
Sauti yangu sio ya ujana, sio ujana, uzee sio uzee. Yaani nikaona bora hiyo sauti nikifanya sasa combination na ndevu kidogo itanifanya mimi niwe vizuri zaidi.
Okay. Uwe vizuri zaidi.
Yaani watu ndo ikoleze, yani ndo itakuwa imenoga hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikaona nikajiongeza. Hiyo ilikuwa kujiongeza kwangu tu sasa baada ya kuona tushamaliza Queen wa Kijiji imeenda, basi nikajiongeza kufanya hivyo.
Yes. Okay. Jackie, wewe ni kijana mwenzangu, sawa? Na tunaelewa kuwa kila mwanzo huwa una ugumu wake, sawa?
Ni kweli.
Na labda wakati unaanza movie ya kwanza unaigiza kama mzee, ni ugumu upi ambao ulikutana nao?
Ni kweli. Kwanza nipata changamoto kubwa ya wazazi wangu kutokunielewa kama ni mimi.
Okay.
Na sio wazazi tu, hata watu wanaonizunguka pia hawakuwa wananielewa kama ni mimi. Sasa yani kunijua, yani uhalisia, yani kunijua kwamba huyu ni Jackie au sio yeye.
Kukuelewa vipi? Aha, yani kuwa huyu ni Jackson.
Hiyo moja niliona ni changamoto kwangu. Inakuwaje mimi kijana alafu nafanyaje vitu vya kizee, alafu mimi mwenyewe nataka watu wafahamu kwamba ni mimi, lakini sasa nikiweka hizo ndevu watu hawaelewi, hata nikipita hivi mtu haelewi kama ni mimi.
Mimi ndo nafanya hizi movie, yes. Hawaelewi.
Hiyo ndo niliona kwamba ni changamoto. Lakini pia changamoto yangu nyingine ilikuwa kwa kutoa, yani kutoa movie.
Okay.
Ilikuwa inanipa gharama kubwa sana haswa kwa upande wa DRC, ili ufanye kitu kama vile video sio jambo rahisi.
Yes. Okay.
Inachukua hela nyingi sana.
Pesa nyingi sana.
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 Okay.
Yeah.
Labda pesa nyingi inaenda kwa director au location zile maandalizi nini?
Yeah, pesa nyingi moja zinaenda kwa director na zingine pia zinaenda location, maana kuna zile nauli zile kuwalipa pia hata wale kuwapa kusajasho wale waliochangia nguvu zao pale kwenye ile movie.
Okay. Yes.
Sasa hiyo kidogo inakuwa na changamoto, alafu unagharimu kweli kiasi kikubwa cha pesa.
Okay. Before nilikuwa kwenye movie nikimuona Jack, basi nina uhakika wa kumuona Kaluta kwenye movie. Lakini nowadays imekuwa tofauti sana.
Yeah.
Labda kuna kipi ambacho kinaendelea kati yenu?
Yeah, ni kweli ni kwamba kila mmoja aliamua kuanza kufanya mambo yake kama yeye.
Okay.
Yeah.
Labda kuna tofauti zozote zile ambazo zipo kati yenu?
Utofauti ni Kaluta ni Kaluta na Jackie ni Jackie. Ndio tofauti iliyopo.
Kaluta ni Kaluta na Jack ni Jack.
Yeah.
Lakini walimwengu wana diss kuwa kuna mambo ambayo yalitokea, sijui masuala ya management, sijui kulikuwa kuna kugombania management. Baadaye mkawa mmepishana kauli sijui.
No, sio kweli. Management yeye hajawahi kuwa na management.
Okay.
No.
Labda yes.
Mimi ndo nilikuwa nayo, alafu nikataka kumsogeza, yani kumsogeza kwenye management yangu.
Yeah.
Ila Panoramani ikasema kwamba hatuja kufikisha wewe sehemu tunayotaka.
Okay.
So hatuwezi tukamchukua mtu mwingine wakati wewe hatuja kuweka sehemu ambapo sisi tunatarajia kuweka.
Yeah. Okay.
Sasa hiyo ikawa hivyo, ndo nikaa nimemwambia Chali, sijui sasa Chali alichukuliaje hilo, lakini ilikuwa ni hivyo.
Yeah. Lakini inapotokea labda kuna movie ambayo imeandaliwa na kampuni nyingine tofauti na Panoramani, sawa? Pale unatakiwa Jack ucheze movie moja na mshikaji. Unaweza kufanya?
Ni makubaliano sasa na Panoramani.
Okay.
Panoramani ikiwa imekubali kwamba ndio tunamsukuma Jackie aende akafanye hiyo kazi, nipo za kuifanya naweza.
Okay. Okay.
Lakini kama Panoramani haijakubali ni vigumu.
Ni vigumu. Asante sana. Na kwa hapa Bongo, Jack, ushafanya kazi na comedian wa kutosha tena wakubwa nchini.
Yeah.
Kipi ambacho unajivunia kwao?
Ni kitu kingi tu sana, mambo mengi.
Yeah.
Kwanza nimejivunia kujuana nao na kuweza kuweka ukaribu nao pia kubwa sana, maana tunazungumza, tunaandikiana kama kawaida.
Okay. Connection. Yes.
Nikiwa na tatizo kidogo labda la mawazo, na waomba wao wananisaidia.
Yeah. Okay.
Ya wananishauri. Hata na wao pia kuna jambo fulani hivi ambalo kwanza kuna movie fulani ambayo tumefanya, tutaenda kuifanyia uzinduzi Zanzibar.
Yeah. Zanzibar. Naenda kuifanyia uzinduzi.
Ya, nafikiri kwamba nitakuwepo kule Zanzibar kwenda kufanya uzinduzi.
Okay.
Na mimi nipo main character kwenye movie, sio ya kwangu, ni yao wao walinishirikisha.
Okay. Ni ya kwao. Okay.
Kwa baada ya mimi kuwashirikisha na wao wakanishirikisha pia. Sasa movie hiyo bado ilikuwa haijatoka, ndo tunaenda kuifanyia uzinduzi Zanzibar.
Yes.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani ni ule ukaribu ndo kitu najivunia.
Okay. Ulienda kufanya nao kazi, lakini baada ya kumaliza kazi yako wakawa wamekushirikisha kwenye kazi yao.
Ni kweli.
Nini sababu kubwa ya kukuchukua?
Labda waliona kilichopo ndani yangu.
Au sio? Okay. Miongoni mwa wasanii ambao ulienda kufanya nao kazi pale Dizim, sawa? Au tuongelee Bongo nzima. Yupi ambaye alikupa changamoto kubwa sana kumpata?
Alonipa changamoto kubwa sana alikuwa ni nani, Mkojani.
Mkojani. Changamoto ilikuwa wapi hasa?
Changamoto Mkojani alikuwa kama ana sita sita hivi, kama taki taki hivi. Alafu alikuwa anadai kwamba mimi nipo down sana, siwezi kufanya naye kazi.
Yeah. Yes.
Lakini alikuwa bado hajaona kazi zangu na hajajua mimi ni nani.
Okay.
Lakini alivyomuonesha kidogo tu ya kazi zangu akasema, kumbe Mkongo.
Yes.
Maana yeye alikuwa hajui kwamba mimi Mkongo.
Yeah.
Kwa fikiri labda mimi ni mtu wa Kigoma tu, mtizi wa Kigoma.
Okay.
Sasa naona watu wa Kigoma nafanya nao nini?
Yeah.
Sasa alivyoona kazi zangu na alivyozifuatilia akaona hii kumbe Mkongo, afu na mimi pia nina haja ya Mkongo.
Yes.
Ndo akakubali.
Mkawa mmepita njia moja, au sio?
Akakubali. Na tulivyofanya kweli akakubali zaidi.
Aha. Jack, kuna time na kukuta kwenye masuala ya uimbaji. Ulianza lini issue ya muziki?
Kwanza mziki huo niliuanza hata kabla ya kuigiza.
Kabla ya kuigiza.
Maana mimi nilikuwa dancer.
Okay.
Nilikuwa napiga dansa zamani.
Yeah.
Na baada ya kutoka kwenye dansa nikaanza kujifunza kuimba.
Yeah.
Lakini Mungu hakunipa hicho kipaji zaidi. Maana uimbaji sijui.
Yes, uimbaji hujui.
Waga nalazimisha. Yaani nalazimisha tu peke yake, lakini Sijui.
Sasa kama unajitambua kuwa huwezi uimbaji, kwa nini unaendelea kuimba?
Kuna kitu ambacho mimi kinanisukuma nifanye hivyo, japokuwa siwezi, lakini kuna jambo fulani linalonisukuma ni kama nini, ujue nimekuja kugundua kwamba mziki unaoimbwa sasa hivi haufanyi kitu, yani ni mziki ambao wazee wamechoka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndo kukawa kama kitu fulani mimi kimeniingia kwamba niwakumbushe watu kwamba turudi kwenye mziki wetu ule wa nani. Yeah.
Wajua hakuna kitu kigumu kama kuongea ukweli papo hapo. Mi pengine nilitarajia labda ungenipa sababu zingine tofauti na hiyo ambayo umeniambia.
Yeah.
Kwa yaani umefunguka tu ghafla
Mimi sijui kuimba. Kuimba sijui. Yani mimi siwagi mnafiki.
Ulijitambuaje hujui kuimba?
Maana najilinganisha na wanaoimba, mimi sijui. Wapo wanaojua kuimba, mimi sijui.
By the way, umedai kuwa kuimba hujui, sawa?
Sijui kiukweli.
Haujui kuimba.
Yeah.
Kuna mshikaji labda alikwambia oya, hizi mission unatakiwa achane nazo, fanani kabisa, rudi kwenye uigizaji.
Ni kweli hata vile kwenye comment za channel yangu YouTube zipo wale wengi wananiambia kwamba nimepotea.
Okay. Mhm.
Ni kweli wana haki ya kusema hivyo, lakini sijapotea kivile, maana bado nipo, movie nazitoa.
Yes. Okay. Mhm. Yeah.
Lakini sema tu ndo hivyo, nimeshangaa mashabiki zangu nilivyoanza kuimba tena wote wakahamia kwa kuimba.
Yes.
Yaani wanaupenda mziki wangu wakati ni mziki ambao kwa melody siwezi, lakini kwa maneno yanayotoka kwenye mziki wangu ndo watu wanaopenda.
Okay. Mhm. Kwa melody huwezi. Yes. Okay.
Kwa hiyo kuimba ndo sijui, lakini utunzi na maneno nayoyatoa kwenye mziki wangu, hiyo inawafanya watu wengi wanapenda, wanaufurahia mziki wangu.
Kwa nini? Yes. Okay. Mhm. Okay.
Wakati kwa sauti sina, lakini kwa maneno ni mazuri.
Kwa sauti una. Lakini ngoma zako ni ngoma ambazo hakuna party ambayo inaweza ikaanza mwanzo mpaka mwisho pasipigwe ngoma lako.
Sauti sina.
Huo ni ushawishi mkubwa sana.
Ni kweli. Yeah, hiyo ni kweli, na ndio kwa maana nimesema kwamba ni maneno ndio wanayoyafuata yale niliyoyaongelea, lakini kwa sauti sio kweli.
Okay. Mhm. Yeah. Okay. Hivi nje na comedy Jackson ni nani?
Nje na comedy Jackson ana mambo mengi.
Okay.
Yeah, na mambo mengi.
Kama kipi ambacho unapenda, kipi upendi?
Mimi kwanza sipendi muongo.
Mhm. Upendi mwongo.
Na sipendi mlevi.
Okay.
Mtu unalewalewa ovyo ovyo sikupendi.
Mhm. Umekuwa ni mtu ambaye unachukizwa sana na mabadiliko ya wasanii wa hapa nyumbani, sawa?
Yeah.
Zaidi sana wanapofanya zile tabia za kuiga. Acheki mtu wa nje au msanii wa Marekani amefanya hichi na wanatamani kukifanya kwa upande wa nyumbani, ambapo huku kwetu yani uelewa kidogo bado upo down kwa baadhi ya watu.
Yeah. Yeah.
Labda pengine wewe ungelikuwa ni msimamizi wa Baraza la Sanaa na Michezo hapa nyumbani, kipi ambacho ungeanza kudili nacho kwenye sanaa?
Kwanza ningeanza kuvunja zile nguvu za vijana, kuanza kuiga mila tofauti, wakati sisi tuna uwezo mkubwa sana na lugha yetu hii ya asili ni lugha ambayo ina nguvu, ina power kila sehemu, inatoboa kabisa.
Okay. Yes. Okay. Mhm. Yes. Okay.
Na ina sidhani kama ushawahi kusikia, ngoja sijui, acha nitaje lakini wanisamee bure.
Yeah. Okay.
Hivi ushawahi kuisikia ngoma ya Wafuleru ikipigwa kwenye party?
Kwenye party
Ngoma za Wafuleru zile.
labda tuwaulize wazee wa party party, wengine kwenye party hatuendi sana.
Mushi wa Mushi je?
Mhm.
Yaani ukiangalia Kongo tuna makabila kibao, lakini Mungu katuwezesha kabila letu lipo juu zaidi.
Yes. Katupa kipawa.
Yeah, sana. Yaani ametupa vitu vingi.
Mhm. Oh.
Ametuwezesha tupo Ulaya, tupo kila sehemu.
Yes. Okay.
Ametuwezesha, ametupa nguvu ya uimbaji.
Mhm.
Sauti umepewa.
Yeah.
Kwa nini usiimbe vitu vya msingi?
Okay.
Kwa nini usifanye mambo ambayo yatafanya kesho au kesho kutwa wanao wakakuiga?
Yes. Okay.
Lakini ukianza mambo ya ajabu ajabu yasiyofaa, na ndo naenda hivyo, yani ueleweki, hata utakuwa unaitwa Abwango, Abwango ini wasombwa melongo.
Mhm. Yeah. Mhm. Abwango abwango iniwasombwa melongo.
Ini wasombwa melongo. Hiyo ina maana kubwa sana ambayo
Mhm.
acha niachie.
Tufafanulie wengine hapo kama tumebaki kati hatujaelewa.
Kikubwa ni kwamba kesho kesho kutwa utakuwa unajiona kwamba umechukizwa au umechukiwa, watu wamekuchukia wakati hawajakuchukia, Bali ni maisha ambayo mwenyewe umejitengenezea.
Okay. Yes. Mhm. Yeah. Yes.
Kiukweli una kipaji kizuri, imba lugha ya nyumbani, imba ngoma ambazo zina maadili mazuri ambayo itafanya kesho kesho kutwa watu wakukumbukie kwa hilo, maana hichi kidunia tunapita wenyewe.
Yeah. Okay. Abwango abwango iniwa sombwa iniwa sombwa melongo.
Iniwa sombwa melongo.
Andikeni hiyo wazee wa falsafa, itakuja iwasaidie kesho kutwa. Labda Jackie, tuende zetu kwenye kufunga kipindi, sawa? Labda ni aina gani ya rafiki ambaye huwezi ukaenda naye kwenye party ambayo umealikwa kama mgeni rasmi?
Kwanza mlevi.
Mlevi. Wa pili.
Mnafiki.
Mnafiki.
Siwapendi hawa.
Anaenda kwenye party, anaenda kusnitch.
Anaenda kunisnitch, yani aone ninavyofanya nini, baadaye akaviweka tofauti.
Okay. Yes.
Hapo mlevi akaenda kulewa kula akavuruga mambo ya watu.
Lakini sometimes tunaambiwa kuwa wanafiki ni wazuri maana wanakupa challenge kwenye maisha.
Sio kweli. Mnafiki anakuua.
Sio kweli?
Yani usidanganywe.
Ni uongo au sio?
Mnafiki mbaya sana. Yani huyu jamaa ana uwezo wa kukuua chap.
Mbaya sana. Okay.
Si mbaya.
Lakini movie ya hapa nyumbani imekufa Jackie. Movie inaenda chini sana. Mmepigwa chini na waimbaji wa muziki.
Ni kweli, ni kweli.
Hii kwa nini? Aha.
Sema hapa kama mimi nimekuta waigizaji wengine wapo.
Yes.
Lakini cha ajabu nilivyokuja mimi niliinua walio wengi sana. Na hata pia nimeinua channel za watu wengi.
Okay.
Nikafikiri labda vile nilivyofanya mimi wataendelea wao.
Yes.
Lakini hawakuendelea. Maana vipawa vipo aina mbili.
Hawakuendelea. Okay.
Kuna mtu ambaye yupo kwa ajili ya kuinua mtu mwingine ili ukapambane sasa na hali yako. Na kuna mwingine yeye hawezi kuinua mtu.
Yes. Okay.
Hata ukafanya naye atabaki yeye kuwa yeye, ila wewe hutoinuka.
Yeah. Okay.
Sasa mimi kipaji changu nikifanya na wewe unainuka, yani unaenda.
Yes.
Sasa wewe ndo ukapambane na yako.
Okay.
Ukishindwa unashindwa wewe.
Ni wewe. Ukifeli umefeli wewe.
Sasa walio wengi wamefeli. Sasa sikujua kwa nini.
Yes.
Na yawezekana wenda sanaa tunayoifanya walio wengi hawaelewi tunafanya nini.
Yeah.
Mwingine anataka nifanye na Jackson nionekane kwamba tulifanyaga naye, lakini mazumuni yake haipo kukaa kwenye sanaa.
Okay. Yes.
Hivyo vipo.
Vipo.
Kwa hiyo walio wengi tulifanya nao, lakini lengo yao ilikuwa waonekane kwamba walifanya na mimi, lakini hawakutaka kuendelea.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kupenda sana watu waendelee, labda hicho ndo kitasababisha wale wengi au sanaa yetu inuke tena.
Yes.
Wametu overtake waimbaji.
Okay.
Ni kwa sababu wamekuwa wengi zaidi ya mashabiki.
Wamekuwa wengi zaidi ya mashabiki.
Ya, na hata pia mashabiki zetu nao pia wamekuwa waimbaji.
Mashabiki wa movie wamekuwa waimbaji.
Wamekuwa waimbaji.
Wamehamia huko.
Wote.
Hiyo ndo sababu kubwa ambayo unahisi.
Yani hivyo vipo sana.
Okay.
Na hiyo inatokana na ndugu zetu wanavyotoka kwenda Ulaya, Marekani.
Yes. Okay.
Akienda ndugu yako anakutumia 200,000 na umekuwa msanii.
Umekuwa msanii, right.
Kwa hiyo hicho kidogo kinasababisha wasanii tumekuwa wengi. Yani hata mtu hadi nyimbo zingine zinakuwa zinakera, yani hazisikiki.
Yeah.
Ila uzuri wao wanaimbia watoto ni sawa.
Okay.
Wanaimbia wazazi ni sio vibaya.
Yes. Okay. Nyimbo zao wanaimbia watoto.
Maana zinasikika tu kwenye uzazi. Haziendi sehemu.
Okay. Wakati ambao Jackson mmefanya movie ya Queen wa Kijiji, walitokea waigizaji wa kutosha wakawa wanaiga ile style ambayo ulipita nayo kwenye Queen wa Kijiji. Baada ya hapo ukaja na style ya uzee. Sasa hivi kuna waigizaji kama watatu mpaka sasa hivi nawafuatilia. Ni kama wanafuata nyayo zako. Wewe unajisikiaje?
Yeah. Najisikia raha, na ndio kile nilichosema kwamba kuna yule ambaye yeye anaonesha njia wengine wafuate, na ndio mimi.
Okay.
Kwa hiyo najisikia raha, sio hao tu.
Okay.
DRC wapo kama 7 ambao wapo hivyo wananiiga.
Okay.
Nafurahi maana naona Jackson bado nipo, sizimi, naendelea.
Okay.
Maana mtu unavoigwa hapo ndo unaendelea kuwa kama upo, hata ukifa, hata nivyo sasa hivi jamani, mambo yanaenda.
Right. Yes. Kuna jambo umeliacha.
Maana wapo watakaobaki.
Okay.
Wengine wanachukua hadi sauti yangu kabisa, utafikiri ni mimi, wanafanya copyright.
Copyright kabisa. Yes, miongoni mwa hao watatu sema ndo hivyo, ni masuala ya sanaa, hatuwezi tukaweka public issue kama kuna baadhi kabisa ni unaposikia tu kwa sauti pasina kuona unaweza kufikiri yes, huyu ni Jackie, lakini unapo check movie watu wawili tofauti.
Yeah. Yeah, utasema ni yeah. Au mimi siwachukii, maana pia nao wanatafuta riziki.
Okay. Yes.
Sio vibaya.
Aha.
Au siwezi kuwachukia eti wananiharibia nini.
Hii haiharibu soko kabisa.
No, wanaoharibu soko yangu ni wale wanaoingia kwenye mtandao wangu.
Okay.
Wanaingia mitandaoni, wanaweka picha yangu, alafu wanawakaba watu pesa huko.
Okay.
Unakuta mtu anaomba eti mimi nimeuguza, naomba 100,000 nini, hiyo ni kuniaibisha.
Yes. Okay.
Wakati mimi siwezi kuomba mtu 100,000 mimi.
Umeni overtake vya kutosha, maana hiyo pia nilitaka uiweke public hapa kupitia Alobo Vibes TV, kwa kuwa unapoingia kwenye paka kuna stage, mshikaji wangu ambaye ni 911 Mshambenga alikuwa ana chat na wewe, sawa, kupitia mtandao wa Facebook.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunaweza tukasema Messenger kwa upande mwingine. Wakati ana chat na wewe, mi nilianza kumwambia isije kawa na chat na matapeli, isije kawa sio mwenyewe, kwa sababu unapoingia tuseme kama Facebook, Instagram, unapoandika Jackson wa kizazi kipya, zinakuja account za kutosha.
Ni kweli. Yeah. Wengi kabisa.
Labda kwa nini usilimanage ili na kuripoti zile account?
Hii ni kweli nisharipoti za kutosha, lakini hawachoki, wanafanya tu hivyo.
Blue tick sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida, kwa nini usitafute?
So unajua nini? Nilikuja kuwaelewa kitu kimoja. Maana hata sasa hivi hata ukimwangalia Diamond unakuta akaunti 100.
Okay.
Naye ataripoti wapi? Asharipoti akachoka. Siwezi jilinganisha na Diamond, lakini nasema mimi kwa level yangu nilionayo, nao pia wananifanyia hivyo.
Okay. Ehe.
Ina maana sina chaguo, lakini nilikanushe tu hilo kwamba watu kidogo wawe macho kwa hilo, maana usimkubali kila mmoja anayekuandikia kuwa ni Jackson.
Aha. Yes. Mhm. Yes.
Yeah.
Okay.
Maana utakuja kutapeliwa bure. Nishapigiwa simu mimi, kuna mtu ameliwa milioni 1 eti afanye kazi.
Mhm. Yes.
Jackson kamwambia anataka milioni 1 wafanye kazi.
Okay.
Jamaa akatoa hiyo hela akamtumia, alivyomtumia akamblock.
Mhm.
Sasa siku moja sijui kama kuna mtu ana namba yangu ndo wakakutana.
Yes. Okay.
Akasema nilikuwa naongea na Jackson. Eti yeye huyo tapeli ashakula hela yangu.
Mhm.
Akasema Jackson eti ngoja tumpigie.
Yes.
Alipopiga simu kuniona eti mbona huyu ulinikula pesa yangu? Nikamwambia mimi huyu lini?
Mm.
Akatoa akaunti nikamwambia sio mimi.
Yes. Okay.
Nikamwambia kwa nini hujampigia?
Mhm.
Hata call video uweze kumuona. Akasema kwamba nilishindwa kufanya hivyo maana aliniblock kwa haraka.
Call video, yes. Okay.
Akasema sio mimi.
Mhm.
Hivyo nilianza kulipa hizo deni.
Ulianza kulipa.
Niliona sio vizuri maana inaweza ikachafua jina langu.
Kulilipa kwa njia gani? Kurudisha pesa au ilikubidi ucheze movie?
No, siwezi kurudisha pesa maana mimi sikuila hiyo pesa, lakini nafanya kwa jitihada fulani, maana makubaliano yao ilikuwa aweze kuisogeza akaunti yake ifike sijui kwa 1K subscribers.
Okay. Yeah. Subscribers.
Sasa mimi nikafanya ikafika K5 subscribers kwa movie moja.
Okay. Hatua kubwa sana. Okay.
Hiyo kidogo ilimfanya ikawa vizuri sana.
Mhm. Akawa ametulia. Jackie, tabia gani ukikatazwa muda huu inakuwa ni vigumu kuacha papo hapo?
Mimi tabia ambayo nikikatazwa sasa hivi na naiacha,
Yaani inakuwa ni ngumu sana kuacha papo hapo.
ngumu kuacha hapo hapo,
Mm.
kumpenda mwanamke.
Kumpenda mwanamke.
Yeah.
Kwa nini mwanamke?
Si unajua tena mwanamke alivyo.
Okay. Mhm.
Mwanamke bwana ni kitu hatari sana.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu amewapendelea zaidi.
Okay.
Na akatufanya na sisi pia tu ndio kama hivyo yani. Yani mimi kitu kama hicho ni hatari sana.
Okay. Lakini pia Jackie, wewe ni baba watoto ngapi?
Baba watoto watatu.
Watatu. Okay. Wapo hapa hapa home au vipi? Okay.
Watoto watatu ila mmoja yupo Dar es Salaam anasoma.
Yupo shule. Sawa.
Yeah.
Tunaelewa dunia ipo speed sana.
Sana.
Okay, na tunajua unaweza ukawa na kuna mfumo fulani ambao unaweza ukautumia ndani ya mwaka mmoja ukapata watoto 5. Kwako ilikuwa ni hivyo hivyo, ulitumia style hiyo hiyo ya mtoto na mama au vipi?
Yawezekana. No, ni kweli, na acha niseme tu ni kweli kuna mmoja tu ambaye nilifanya hivyo, lakini wengine wawili wote ni watoto wangu kabisa wa ndani.
Yes. Okay. Okay. Mmoja ndio ambaye yupo da.
Kidogo Balperdi.
Okay. Umeenda kutafuta, umetuletea mtoto.
Ya, na ilikuwa ni hivyo, na ndo mtoto wangu kabisa wa kwanza, ambaye ana miaka 7 sasa.
Mhm. Okay. Yes. Ana miaka 7.
Ana miaka 7, ambaye nilikuwa bado sijaoa wala kufikiria kuoa.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo tukafanya hivyo ndo ikawa hivyo.
Yes.
Yeah.
Miongoni mwa wanawake ambao ushawahi kudate nao, sawa? Kuna baadhi ya mastaa.
Yeah, ndio hapo.
Ulitofautisha nini kwa mpenzi au tuseme mwanamke star ambaye unaweza kuwa naye kwenye mahusiano na mwanamke wa kawaida tu ambaye hajihusishi na masuala ya sanaa?
Kiukweli kuoa star ni kazi kubwa.
Ni kazi.
Na siwezi kushauri watu wakaoa mastar. Sio vizuri.
Okay.
Kwanza star ni mtu ambaye hatulii.
Okay.
Yani vile ulivyo wewe star na yeye alivyo star.
Yes. Okay.
Anajua anachokifanya yeye ndicho unachokifanya wewe.
Okay.
Wewe ukifanya ubovu huko na yeye huko anafikiria afanye hivyo hivyo.
Afanye ubovu. Okay.
Umeona? Hata hivyo zile muda, yani ule time ambao wewe unaichukulia kufanya mambo yako na yeye pia anataka ichukulie.
Yes.
Sasa wakati ambapo wewe ukimuhitaji, yani unamuhitaji sasa, huu ni muda wa kurelax mimi na mke wangu.
Yes. Na mke wangu, okay.
Umuone.
Umuone.
Maana na yeye yuko busy na mambo yake. Sasa hiyo inakuwa ni changamoto, sio vizuri kumuoa star.
Okay.
Na ni mambo mengi tu sitoweza kuyafungua hapa.
Ni mambo mengi. Okay.
Lakini mwanamke ambaye sio star ni mtulivu sana.
Okay.
Kwanza haelewi mambo yako ya ustaa ina maana gani.
Yes.
Ila yeye anachodai uende huko leta chochote nyumbani basi.
Okay.
Alafu anakaa akikuvumilia, anajua ndo kazi yake.
Okay.
Lakini kwa yule ambaye ni star anaelewa hii kazi na changamoto zake.
Yes.
Maana huko anakoenda huko lazima akutane na, lazima afanye hivi, lazima afanye sasa vitu kama hivyo.
Yeah. Yes. Okay. Na labda mtoto wetu ambaye tumempata huko Dar es Salaam mwenye umri wa miaka 7, ulizaa naye aina gani ya mwanamke, star au mwanamke tu wa kawaida ni ambao ni star?
Ya, huyo ndio zana ni star. Ni star wa comedy.
Ni star wa comedy.
Yeah.
Lakini mnawasiliana bado?
Ndiyo, japokuwa ameolewa.
Na ukiingia dizi pale, okay, ameolewa.
Ameolewa.
Lakini mtoto nini unamcheki mara kwa mara?
Sasa si nimempeleka shule mimi.
Au sio?
Ni mwanangu.
Jackie, umepiga hatua kubwa sana.
Alafu ana jina la mama yangu tena mzazi.
Okay, ni wa kike.
Ni wa kike Maua.
Right. Fresh sana. Umepambana vya kutosha, maana kumpeleka mtoto shule kwa bongo sio kazi rahisi.
Sana. Yeah.
Okay, hongera sana kwa hilo. Na labda una lipi la kuongelea kwa vijana na mimi, sawa, ambao tunamiliki iPhone macho matatu zenye thamani ya milioni 2, milioni 2 na laki 5, lakini hatuna mtaji wa laki 5, bado tu tunaomba pesa ya vocha.
Huo ni ujinga. Huwezi ukamiliki kitu cha thamani ambacho ndani unakosa chochote. Sio vizuri, haipendezi.
Yes. Okay.
Unajua nini? Na kumiliki kitu ndio ni kawaida.
Okay.
Ni kama vile wenzetu wa TZ, ana uwezo wa kuwa amepanga nyumba huku ana bonge la gari, wakati bado ni mpangaji amepanga.
Yes. Okay. Okay.
Afu anachukua usafiri, gari anatembea nayo.
Yeah.
Lakini sisi kwa mila yetu sio sawa.
Okay. Okay.
Mila yetu sisi inasema kwamba mtu na wake. Ya, ndo kwa maana hata Waswahili wanasema kila kuku na mlango wake.
Okay.
Ina maana unajua usiku ukiingia kwangu pale.
Yes. Nyumbani pale.
Sasa wewe ukianza kumiliki vitu vikubwa huku bado umepanga, ni muda wote mwenye nyumba atakwambia bwana nataka nivunje hapa, utafuta sehemu nyingine.
Yes. Yeah.
Inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo huwezi ukamiliki kitu ambacho baadaye unalala njaa, kitu cha milioni huku ukikosa mtaji hata wa kukusogeza kesho.
Yes. Okay.
Maana hiyo milioni 3 ina uwezo wa kukufanya ukaanza mtaji wako, uuze nguo, uuze nini, utaichukua tu kupitia ule ule mtaji wako.
Yes. Yeah. Kupitia mtaji utachukua simu.
Utachukua simu ambayo ile ambayo wewe unayoitarajia kwamba nataka niishi na simu fulani.
Okay.
Lakini kama wewe ukichukua hela yote unapeleka kwenye simu, mwisho wa siku unaanza kuomba hata vocha.
Yes. Okay.
Huo ni ujinga. Huko ni kuto kujielewa, yani hujui unachokifanya.
Okay. Wakati Jackie ameoa sasa, okay. Tuseme binti wa mwisho kukutongoza alikuwa anaitwa nani?
Binti wangu wa mwisho mimi kutongoza, kunitongoza mimi.
Kukutongoza wewe. Wewe haujamtongoza, ina maana mtu amekutongoza.
Nimetongozwa na wanawake wengi. Sasa hapo siwezi kujua. Na mimi sikuwa na tabia ya kuandika.
Inakuwa ni ngumu sana mwanaume kumkatalia mwanamke pale anapotongozwa.
Mimi nilikuwa nakataa.
Wewe.
Na huwa nakataa sana. Sio kwamba nilikuwa, hata hivi pia nakataa.
Okay.
Maana wapo wengi bado wananitongoza mimi.
Okay. Butua kwa nini?
Hicho kitu mimi sitaki mimi.
Kwa nini? Why?
Na mwanamke sasa hivi. Nampenda.
Na siwezi kusema.
Kwa yeyote yule ambaye anatufuatilia kupitia Alobo Vibes TV, unaweza uka drop comment yako hapo down kuhusiana na hii issue ambayo tumeongelea na Jackie hapa. Hivi inakuwa ni kweli yani mwanaume umetongozwa na mwanamke afu ukamtolea out, inakuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Utadondosha comment yako hapo down tukupate vizuri, au sio bwana?
Mimi nakataa sana yani.
Unakataa Sawa, fresh. Asante kwa muda wako pia. Jackie, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Ni kweli kwanza waendelee kuifuatilia Alobo Vibes TV.
Asante sana.
Ya, kwa kuendelea kuweza kujua yaliyo mengi zaidi sana.
Okay.
Mengi ya wasanii, mengi yaliyo ndani ya jamii yetu inayotuzunguka.
Asante. Okay.
Na ambayo huwezi kuyajua na ambayo utakayoyajua. Wewe endelea tu kuifuatilia.
Asante sana.
Inapendeza sana. Hata mimi pia nafuatilia Alobo TV.
Yes. Lakini kuna comment nilikuwa nimeiacha. Kuna mshikaji huyo hapa, ni mshikaji wangu wa damu sana, anapatikana pale Dizimu. Ni mkalimo underscore 00, sawa? Mshikaji au double double O. Mshikaji aliwahi kuniuliza, sawa? Maana nilimpa program bwana, next week mimi nitakuwa na Jackie mjengoni. Ni mshauri wangu pia.
Yeah.
Akaniambia usisahau kuuliza hili jambo. Jackie ni kama amepotea kwenye industry ya uigizaji.
Ni kweli.
Yeah.
Ni kulingana na mimi nilijikita sana kwenye masuala ya uimbaji.
Ya uimbaji, yeah.
Na kweli nikawasogeza sana mashabiki kwenye uimbaji.
Kwenye uimbaji, okay.
Lakini sasa nilivyokuja kwenye industry ya comedy, kidogo mambo yameyumba.
Yes.
Mimi mwenyewe nimeyaona.
Okay.
Maana nimeposti siku hizi tu ni kama siku 7 sasa.
Yes.
Movie yangu mpya inaitwa Sheria na Miayusho inaendelea.
Okay.
Lakini inavyoenda movie hiyo, na mziki wangu unavyoenda ni tofauti sana.
Yeah. Vitu viwili tofauti, okay.
Kwa hiyo imenifunza kitu pale.
Yes.
Yeah, kwa hiyo hapo naelewa ni kipi cha kufanya.
Okay.
Hivyo mashabiki zangu wakae mkao wa kula kwamba nakuja na episode.
Yes. Naleta episode. Final namba ngapi?
Yani wewe acha.
170 au bado mnaendelea kushoot?
Wewe mimi sitotaja, lakini inakuja moja kasi sana ambayo itasisimua na ambayo kila mmoja atasema kweli Jackie bado yupo.
Okay. Jackie bado yupo. Okay, asante sana kwa time yako.
Na nimeshirikisha pia watu wengi, yeah.
Watu wengi kutoka hapa home Bongo wapi?
Kwa hapa Wabongo, Burundi, nimefanya pia Kenya na Malawi.
Yes. Okay. Nchi kama tatu.
Tatu.
Da, hongera sana kwa hatua kubwa, maana hapo naamini utakuwa umetufikisha mbali kwa kiasi fulani, maana ushafanya Burundi, umefanya Kenya, sijui DRC, Malawi.
Yeah. Yeah. Yeah, Malawi, yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Yeah.
Lakini pia shukrani kwa time yako na kutuheshimisha kwa kuja ofisini siku ya leo.
Asante. Asante.
Yeah.
Yeah.
Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Pia nikushukuru wewe ambaye tayari ushachukua time yako kusubscribe Alobo Vibes TV na kutufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia jina la Alobo Vibes TV. Kwenye mic ni Mwanamboka_255, nilikuwa na exclusive na my brother from another mother ambaye ni Jackson, au sio bwana? Behind the camera naye ni Waniwani Mshambenga, alafu mkono wa kulia amesimama Cha Upole, au sio bwana? Mshikaji anaga bambamba nyingi, lakini unaweza kumfollow kupitia page yake ya Instagram pia kwa jina la Chaupole Oji. Mshambenga utamfollow kupitia jina la Mshambenga_911.